Hiyo ndo tabia yako. Kwa hiyo na Odilia saizi mna mahusiano. Na usiniambie kama na wewe na Odilia mna mahusiano. Au ulikuwa kwangu kwa ajili ya kunichezea? Shangazi, umeona? B.
Hakuna kinachofichika chini ya jua, ninachokifanya hakuna anayejua. Yakija kunikuta sijui nani atanisaidia, maana kila kitu mjuaji mimi, mkorofi mimi, baraka mimi, takuwa mgeni wa nani?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Ah, ise. Demu amezingua sana ise. Yaani amezingua sio kipolepole yani. Ona, yani mimi naongea serious wewe unacheka. Hivi wewe kuongea bila kucheka cheka uwezi? Ona anacheka tena. Ah, ise. Mwanangu unazingua kinoma mwana.
Lakini ungeachana na hayo kucheka. Mimi hapo na nilio na jambo hapo na ushauri kidogo. Nakushauri. Nani yule demu, lakini usione kama namtaka demu wako.
Wewe ongea, umtake demu wangu wewe ongea.
Na nilio yule demu wako yule naona tu ungeachana naye kwanza muendani. Alafu kingine yule mbaili. Yule mbaili sana, hata siku na siku moja nilimuomba hela alininyima. Na siku nyingine aliniongezaga, yani nakwambia hivi ukweli tena. Aliwahi kunigia siku moja tu buku.
Ah, see. Yaani kwanza unajua yani kitendo alichokifanya, yani sijui amenionaje, sijui ame. Sawa, tuachane na hayo. Mimi nadhani wacha kwanza kichwa changu kikae vizuri.
Hauko sawa?
Ah, yani kwa haya mazingira ameharibu sana. Poa ise, wacha mimi niseme pesa.
Nanilio. Lakini nilipokaa hapa hivi.
Sina.
Hapa buku ameninyima hapa. Leo ameniwahi. Alafu si uloda ngoja.
Haya, Nyangema, oya! Ha! Nyangema, Nyangema, Nyangema. Kupenda penda buku kutakugharimu. Wewe mtoto wa kiume, fanya kazi za kiume. Umbea hauna mafao ya kustafu. Haya, haya, sebe!
Sasa wewe kukaa kwa huzuni hivyo, yaani utakuwa mnyonge mpaka lini? Kwani mwanaume yuko mmoja tu mpaka unanyongea hivyo? Achana naye bana, tafuta mwingine. Mtoto mdogo unakaa kujizesha zesha tu hapa.
Shangazi. Unaona maana upendo?
Kwa hiyo unanifundisha mimi maana ya upendo, si ndio?
Hivi can you imagine yangu ndo kuacha? Wewe ungejisikia vizuri?
Wewe bado mtoto mdogo wewe.
Sawa shangazi, mimi ni mtoto mdogo. Haijalishi mimi nimemfumania kiasi gani. Lakini elewa mimi nampenda.
Nini?
Sasa nini usijue ni nini hapa?
Naendelea na upumbavu wako.
Ulipanda mbegu ya tamaa Agnes, ukafikiri hakuna kuona Agnes. Sasa upepo unabadilika na matendo yako yatalipwa.
Sasa hapo karibu tuendelee tuongea tu. Karibu sana.
Asante Nyangema. Unajua nini, mimi na Bi nimeshaharibu kwa Bi. Yaani na kuharibu kwangu ni pale ambapo nimechukua namba ya Odilia nikaedit nikaweka namba yangu. Tumechati naye mpaka sehemu ambayo tunabidi tukutane. Nikamvuta mpaka sehemu tuliokutana, mpaka tunapokutana. Sasa mimi mbaya zaidi nilienda na shangazi. Yaani hapo ndo nilipokuja kuharibu kila kitu. Sielewi nafanyaje.
Nimesikia hapo. Sasa hapo kama mtu unampenda, mpende tu hivyo, mng'ang'anie tu hivyo hivyo. Usikubali kumwacha. Si unajua hapo usikubali kuachwa kwa sababu ungeachwa utaumia mwenyewe. Kama mtu unampenda mng'ang'anie tu hivyo hivyo.
Yaani ni kweli itabidi nifanye hivyo kwa maana kwa siku chache hizi nilikuwa naye, aisee nimejikuta yani natokea kumpenda sana.
Rudiana naye tu kwa sababu mimi enzi zangu kipindi napenda nilikuwa sikubali kuachika.
Wewe nao ulikuwa na mpenzi?
Sasa nilikuwa nampenda.
Yuko wapi leo hivi?
Sema si niliachana naye kwa bahati mbaya tu. So unajua naniliu kidogo, matatizo kidogo, matatizo yangu akashindwa kuvumilia, ila tuachane nayo. Una buku hapo?
Ah, hapa sijatembea nayo. Labda niende nikatoe hapo nikuletee.
Nikusachi.
So utamsachije shemeji yako?
Haya basi sawa. Yaani huyu angejua wazee wa sasampa. Huyu inabidi azingatie kiasi, huyu angejua mtu wake mimi nipo, ila na mimi naye fundi nacheza huku na huku. Yaani mimi kama namba 6 mkabaji. Yaani mimi mkabaji nakaba huku na huku kote sasampa. Sasa huyu inabidi huyu na yeye nimlagailagae hivi. Sasa huyu hapa ni inabidi nimpange, nimwambie mimi niwe mshenga wake, yaani kamwombee msamaha. Alafu kwenye msamaha hapo lazima kwenye kwa mshenga inabidi kuwe na kiasi fulani kitengwa. Sasa hicho kiasi kinachotengwa hicho inakuwa kama mtaji hivi.
Kweli ndivyo. Mimi naomba tusamehe kwa sababu halikuwa kusudio langu. Na unajua mimi kwanza nilikuwa sijui kama namba yako imeblokiwa. Na baada ya kufuatilia hili kwa muda nikagundua aliyefanya hivi ni Agi. Alafu nikwambie tu kweli, kitu ambacho kijui. Mimi hata simpendi. Kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu haiwezekani anajua kabisa kwamba mimi nilikuwa mpenzi wa ndugu yake. Alafu yeye anakuja anapindua meza kwa sababu ndugu yake amekuwa kichaa. Unavyoona hizo ni akili. Kesho atakuja aje atoke na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo siwezi kukublock.
Ulimruhusu kushika simu yako?
Unajua siku ambayo alifanya ile tukio nahisi sababu siku hiyo kuna kitu nilikiona tofauti kidogo. Mimi nilikuwa bafuni kuoga. Narudi sababu wakati natoka nilimwacha alikuwa anachezea laptop. Sijui alikuwa anafanya kazi gani. Nafika nakuta kwanza amebadilika. Alafu simu ameiweka pembeni. Naingia nataka sijui nilikuwa nataka nimuulize kitu gani. Nakuta ghafla amenyanyuka kwa hasira, amefungua mlango ameondoka. Kwa hiyo sio kana kwamba labda nilimruhusu, hapana. Lakini ondoa shaka, mimi nakupenda wewe. Na yeye shoboshobo zake tu, wala mimi sina mpango naye. Sema kwamba ikitokea kwanza hata akija hapa sasa hivi hata kushtuka, hata wewe, hata ile hata roho ya kushtuka ile haipo. Wewe ndo kila kitu. Huyu lazima atakuwa Isabela. Anafika sehemu anakela kidogo. Kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe bwana, hebu usipigie makelele bwana. Si ukaendelee ukaokote matakataka huko.
Nikakufungulie.
Ah, subiri. Unaweza ukaenda takuzidi nguvu. Si unakumbuka kama siku zile kuja mkasukumana ukashangaa tu ameingia ndani, yani hivyo. Si unajua tena hawa watu sijui wanakuwa na nguvu za asili sijui. Ngoja mimi nikafungue. Mambo.
Bi, unaenda wapi? Bi.
Shobo.
Mwanangu leo nimegonganisha mwanangu. Leo nimezingua. Kwa zangu nyumbani nimetulia na Odilia, napiga piga story mwenyewe na jinadi kwamba Agi sio kitu kwangu. Ghafla binivu Agi huyo. Kwa hiyo amekuja pale Agnes, nimeshindwa kuongea chochote yani. Umeona? Amefika nimeshindwa kuzungumza chochote. Sababu mwanaume yani wazo la haraka nililofanya pale, mimi nikusepa tu. Nikashuka kitandani, nikatembea.
Mgonganisha magari.
Ah, bwana, mambo ndugu yangu yasikie tu.
Sema umefanya vizuri kuondoka, maana wale hawezi kukaa sehemu moja. Kwanza wale ungerudi uwakuti wale. Wameshagombana, kila mmoja amekasirika. Yaani wale pale nilio panzi wale. Ule msemo anasemaje ule?
Vita ya panzi furaha kwa kunguru.
Eh, ule pale.
Sasa vita ya panzi furaha kwa kunguru na panzi wakae sehemu moja, mbona kama vitu viwili tofauti? Okay, tuache hayo. Hapa tafuta sehemu niingie hapa nikanywe nipunguze punguze mawazo kidogo.
Ah, unaenda kunywa?
Eh, itabidi niende nikanywe.
Sasa hapo nikuelekeze pale vile kuna baa mpya pale imefunguliwa nyuma pale vile.
Ah, basi wacha mimi niende zangu.
Ah, sawa, lakini si unajua
Sina buku. Leo umbea nimekuletea mimi. Wewe hujaniletea umbea. Kwa hiyo wewe tembea. Sawa bro. Tumalize tu hivyo yani.
Hakuna kinachofichika chini ya jua, ninachokifanya hakuna anayejua. Yakija kunikuta sijui nani atanisaidia, maana kila kitu mjuaji mimi, mkorofi mimi, baraka mimi, takuwa mgeni wa nani?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa. Ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita